Ah, Nataya. Wewe ni aje ni aje? Mama naona mwenyewe umedamshi ile mbaya au sio? Ah, uchovu wapi na wewe unakula bata tu mwenyewe. Wapenzi watazamaji wa Jamjicho TV, kama kawaida, sio kawaida yetu kutembelea wasanii wetu wakiwa location na nini. Leo tuko na msanii Nataya. Nataya. Basi naomba usimame mama basi kidogo watu wakusikie kidogo nini ukishazungumzia. Umechoka najua umechoka.
Kutoka asubuhi mpaka saa 8 mchezo.
Mambo vipi lakini?
Poa.
Ikiwa basi kamera watu wakuone basi. Kaa vizuri basi hapa mama. Naona ana mapozi mtoto unajua. Mambo vipi mwenyewe?
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa ni. Nimeona nipata nani status zenu kwamba mnaingia location na nini, nikasema leo ngoja nije niwatembelee.
Asante, tunashukuru kweli tumeingia location toka jana. Nahisi leo kesho tunaweza tukamaliza.
Okay. Sawa, naona leo uko unacheza sini gani?
Nilikuwa na sini nyingi sana ndugu yangu, nyingi nyingi. Maana tuseme leo tulikuwa tumebakiwa kama sini 4 hivi.
Sini 4.
Sasa sijajua unataka kujua sini gani yani kiaje. Nilikuwa na play part ipi?
Ya, nataka nijue uli play part ipi na ilikupa changamoto gani kwa kwenye sini?
I say kwenye yani mimi naweza nikaja tu kwenye changamoto hapo kwa sababu mimi sina sini ambayo nimeplay kwangu ikawa rahisi. Kwa sababu kila sini nilokuwa na play ilikuwa na mtu mmoja ambaye sijai kumuelewa maishani. Yaani sijai kumuelewa hata kazini kwangu. Yaani sijai kumuelewa. Nikishapanga naye nikisimama naye hatujai kuelewana.
Huyo mtu ni mtu gani? Nani sijajua ni nani, hebu tuelezee basi vizuri watu watazamaji wote wajue.
Kwenye mabano huko wewe.
Kwenye mabano nini? Mbona kwa kama unamchamba mtu? Afu ni tatizo ninyi wadada nyinyi wa mjini bwana da. Mnakuoga mwelekee nani basi? Tuambie basi.
Hata si mchambi. Ngoja nikwambie kitu. Mimi ni underground. Mimi sasa hivi natafuta jina, after jina nini hela, si ndio? Sasa
Yeah. Sawa, najua.
Unajua tukishakaa location, sawa? Chochote kitakachokuwepo lazima muende sawa. Iwe chakula, iwe malazi, mavazi, hivyo. Afu siku zote msanii waga achague sini.
Najua yeah.
Sasa inafika muda unaambiwa kunywa maji, unataka mimi nataka soda. Kula boga, mimi nataka keki, sijui. Sijui mara kunywa ulanzi, kwamba mimi nataka mbege. Wewe tukavitoa wapi hivyo vitu sisi?
Kama unavyojua na budget zenyewe za location zinavyokuwa hivyo zinakuwa ziko chini.
Afu kumbuka sisi underground si ndo kwanza tunaanza, hamna mtu anatujua.
Kwani meneja wenu anawasimamia ile kundi nitaka nijue ni nani na yuko wapi?
Kwa sasa hivi yupo Dar, anaitwa Januari Mbifi.
Ah, okay. Yeye ndio anayesimamia ile kundi.
Na ndo yani ndo anasimamia, ndo anatusupport kwa kila kitu. Hata hapa nipolala yeye ndo kalipa ujue.
Naona kweli hoteli nzuri. Hapa ni maeneo gani?
Yaani kwanza ningekwambia huko ni bush huwezi amini, kuna kijiji kinaitwa Igagala ndo hapa. Ni Njombe.
Ah, ni Njombe Igagala hii. Okay, sawa, nimeona sawa, naona hoteli nzuri. Kwa hiyo naona malazi sio mbaya.
Yaani unalala blanketi zito, ulikumbuka alifuliwa kila siku lakini unajifunika, hamna harufu yoyote, hamna.
Ila sawa, naelewa. Sasa nataka nijue kwenye kundi lenu mko wasanii wangapi?
Actual tupo watatu, lakini kuna muda uwaga tukihitaji mtu wa ziada pia tunamtafuta hivyo. Kwa sababu lakini actually ni timu kama timu tupo watu watatu. Mwanamke peke yangu, wawili wa kiume, ila sasa hivi nahisi tumeongezeka kwa sababu kama leo tumepray ni wanne sasa hivi, lakini timu hapo nyuma tulivyoanza tuko watatu.
Mko watatu wanne? Ah, mlikuwa watatu.
Lakini kwa leo nimeona tumepray watu wanne. Kuna mdogo mmoja anaitwa James naye kutoka hapa hapa kijijini. Ana play part yake vizuri, ukiangalia unaweza kusahau.
Huyo dogo naye ndo anatokea kijiji hiki, mmeamua kumchukua kama cast fulani naye iongezeke au?
Yaani sio tumeamua kumchukua. Kwanza anaweza aka play part ya mtu fulani, nishakwambia hapa kuna mang'ang'ala kibao.
Sasa ujue tunashindwa kuelewa, ujue watazamaji wanataka wajue huyo Ng'ang'a ndo nani? Yaani ujue sielewi wasanii wako unasema Ng'ang'a. Ujue nini?
Sasa ngoja nikwambie sasa.
Huyo ni mwanamke mwenzio au ni mtu gani wa design gani?
Kwa nini kundi mwanamke niko peke yangu na play mwenyewe? Sawa.
Sasa bidada unapambana. Utakuwa kama kwa kina Gigimana kina nani? Naona wanafikiza level hizo kina Mainda nini eti.
Mainda, damu yangu ile.
Naona. Of course hata yenyewe naona swaga nini? Yes, swaga nini?
Ila sasa naomba niseme kitu kimoja. Popote pale ulipochukia uchukia shobo. Ustaa bado hapo, bado unatafuta jina. Unajua tunakula, yani tunaambiwa kula ugali anataka wali. Kula hiki anataka hiki. Sasa kwa mfano kama leo katurostisha sana sehemu moja hivi. Unajua huku tuko bushi, sawa, wale wengi wanatuangalia. Tumetoka mjini. Lakini kila mtu anajua hawa wameshafika hapa, kishakuta tupo na makamera na nini, anajua ngoja tuangalie. Inafika kipindi mtu unapewa viazi unakataa eti hiki sio chakula sio nini na nini. Budget hata ya bosi hujui anahangaikaje, yani anahangaika vipi ili kundi. Kwani kuna mtu anajua hela anatoa wapi bosi wetu?
Hapana.
Sasa wewe inafikia kipindi unaanza kuleta shobo, mimi sili hiki, mimi sili hiki.
Hapo nauli yenyewe unamtegemea meneja. Kwa akiwa hana inakuwaje? Kumbuka tumeaibika, tumetaka kuaibika juzi, hatuna hata buku mfukoni. Yaani emergency ile unaitwa sehemu njoo, afu mfukoni uko mwenyewe, afu unapanga safari unaondoka. Eti fulani atanilipia mbele ya safari. Ukifika pale gari inafika sehemu ya kituo chako unachoshuka, wakupokea hajafika, ndo unamtegemea kulipia nauli, inakuwaje?
Ah, du, hiyo nani hatari. Okay, tuachane na hilo.
Yaani namwambia hata popote alipo mimi kanikela na hamna siku ambayo nishai kukaa naye zaidi ya masaa 3 nisikosane naye kwa sababu ya kauli.
Kuna
Mimi sina ugomvi naye wote ule, wala hatujuani. Simjui kiivo, yani kikazi tu. Yaani tumekutana mjini, watu tunachana mjini, ila saa kauli si unajua hatujai kwenda sawa. Sio mkamilifu mimi, sijatimia chochote. Ila sasa kila mtu ana mapungufu yake, lakini kwa pale yanarekebishika bwana.
Okay, sawa, nimekuelewa Nataya kama ulivyozungumzia. Je, unamzungumzia kuna msanii mwingine anaitwa, nishamwona kwenye kundi lenu mle, anaitwa Egno. Ni Egno yule nadhani, si ndo kama ni boss wenu kwenye ile kundi. Je, naye ana changamoto zipi labda unazo kuziona wewe kwamba huyu mtu ana mapungufu haya na haya na haya na haya?
Mimi siwezi kumzungumzia vibaya Egno. Yaani hata kwa sababu siku zote wanasemaga mtu anazungumziwa vizuri akiwa ameshakufa, lakini mimi namuongelea yule hata hivi yuko hai, hata kama ananisikia popote. Yule ni muelewa, msikivu. Unajua mtu ana nidhamu eh? Hauwezi kukosana naye kwa sababu mnasikilizana, yani mnaelewana, unajua tuko hivi kwenye level mstari mmoja tu. Kwa yule siwezi kumwongelea vibaya. Afu yule mbali na kwamba sijui labda meneja wangu, hapana. Yaani ananidirect mimi kwa kila kitu. Kwanza ananiambia dogo hapa 1 2 3 fanya hivi. Hapa unafeli, hapa unayumba hivyo.
Yes.
Hata nikimwambiaga mimi leo sina kitu, niko mjini. Unajua maana mjini? Mjini hadi choo tunalipia. Unaelewa?
Town inaeleweka hiyo.
Sasa yule naweza nikamwambia hivyo, bwana mimi hapa leo pabovu. Anajua kabisa mdogo wangu pabovu. Kwa kikao hivyo mimi naweza nikaenda kudanga. Sasa vipi?
Uko kudanga tena vipi? Kwani wewe bado hujaolewa Nataya mpaka leo?
Kwani kuolewa ndo nini? Mbona nyinyi wenyewe kwani hujaoa?
Ah, sasa unavyozungumzia mimi ni mimi. Mimi nakuzungumzia wewe mimi.
Ah, yani kwa sababu tena una cheat sasa. Kucheat kuko tusema ile tuheshimiane. Sasa naweza kwa sababu mimi ninaweza nikaja kukudanga yeye, kwani wewe unadhani mimi kwangu ipo mkia huko nyumbani.
Ah, sawa.
Sasa kwani mimi nakuja kwako mimi nataka
Hapa kudangana mimi bwana, mimi mwenyewe najiheshimu na ndoa yangu hiyo ya.
unajiheshimu umekuwa nani? Umeoa lini? Una muda gani toka uoe?
Mimi nishafunga na harusi bwana.
Umefunga na harusi una muda gani? Umeoa jana ujuzi?
Muda mwingi sana, miaka 10, miaka 10 ya ndoa na naweka jubilei sio muda.
Miaka 10. Una unaweka jubilee. Kwa hiyo unataka kuniambia toka miaka 10 toka umefunga hiyo harusi wewe hujai kudate na mwanamke wote wa nje tofauti na mke wako?
Ah, hiyo ni siri yangu mimi.
Sasa usiniambie siri yako, nini confidential unaweka? Mimi nakuuliza wewe.
Bana, wewe unataka kugombanisha ndoa yangu, si ndio Nataya? Naona hapo unaona.
Vile kwani kudanga maana yake mimi naweza nikaongea naye hapa hata huyo huyo kakangu mwenyewe ndo namwambia sina hela.
Okay, sawa. Tuache.
Tayari akishanipa ile hela mimi nishamdanga hivyo. Kwani kunini? Nimekwambia na date naye au nimekwambiaje?
Okay, sawa sawa basi tote twende tumalize basi interview yote. Sasa unategemea nini baada ya hii kazi?
Yaani ukiniuza nategemea nini baada ya hii kazi? Kwa sababu kufanya kazi unategemea yani tumefanya kazi, tunatakiwa tuuze, tukishauza tunapata malipo, si ndio?
Yeah.
Kwa hapa tusema tu hapa tumwambie Mungu simama na mimi. Asimamie ndo atusimamie tu kwa hiki tunachokifanya kikawa na mafao tu hivyo.
Ah, okay, sawa ni kweli. Sawa bana Nataya bana, kuona mwenyewe umechoka nini, umeshatoka kuoga, sijui umetoka kuoga naona da. Au kuna danga linakuja kulala hapa au nije mwenyewe nilale?
Wewe si umesema unajiheshimu msuni unaweka jubilee.
Sawa da. Sasa unajua tena mambo yetu kidogo tu tunapiga tu.
Nikwambie hapa kuna nafasi ya mtu sema yuko town ila ndio hivyo.
Na ni Meki au?
Meki ndo nani?
Si msanii mwenzako nasikia una date naye mbona?
Meki.
Meki msanii mmoja hivyo pale. Kundi leo nishasikia habari yao unatoka naye.
Jina jingine anaitwa nani?
Sijajua, nishasikia Meki.
Anaitwa Meki.
Kafupi fupi hivi nishasikia, nasikia unatoka nako katika jamaa.
Oya, mimi mke wa mtu nikome. Au
Au ndio nazingua vile. Si tuambie tu lakini.
sasa mimi
Tuambie tu.
wewe umeambiwa.
Sasa tunasikia tu eti Nataya anatoka na Meki. Au ndio ile James yule msanii mpya nasikia unatoka naye au?
Sasa wewe James mimi nimeona naye jana nimetoka.
Okay basi sawa, nisikilize wasanii mingi. Naona basi nikuache upumzike au?
Bwana wewe. Kesho na usiku.
Ah, poa basi haina noma. Basi da. Jamani, nashukuru nilikuwa na interview ndogo nini chache tena. Asanteni.